Mashemshem mashemshem mashemshem.
Wanafiki.
Haina shida shemeji, mimi nimekuelewa. Usijali kwa hiyo.
Nashukuru kwa kunielewa.
Na lingine labda?
Sina lingine wala nini, ila tu nachotaka kukusihi. Tumbili kula kwa akili shemeji. Dunia haina siri. Narudia tena kukusihi, usikubali furaha ya mkeo aitoe mtu mwingine.
Okay, sawa, nimekuelewa shemeji.
Haya shemu, mimi subiri niendelee na usafi.
Haya.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu shemeji, sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini.
Unajua unanishangaza alafu siamini macho yangu kama naweza kukuona hapa. Ni kipi kilichokutoa kutoka milima na mabonde mpaka ukaja hapa nyumbani kwetu leo hii?
Yaani huo mguu unavyouona huu, naenda kazini. Umeelewa? Kuna kazi ambayo inabidi niende kule niende kuimalizia kwa sababu ya mipango ya kesho pia.
Lakini leo si Jumapili mzee.
Ni Jumapili sawa, na ndio maana nimekwambiaje, kuna kazi naenda kuimalizia. Umeelewa bwana? Lakini kitu kingine pia, leo ndo nimejua faida ya komedi yako.
We.
Umeona eh? Mke wangu nilipotoka nyumbani kule kanuna sana. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakuomba, ombi langu kubwa kwako, naomba utoke hapa uende nyumbani kule umchekeshe chekeshe mke wangu. Kwa sasa hivi nilivyotoka hivi nimemwacha kanuna sana.
Yaani hilo zoezi ni sawa sawa na kumsukuma mlevi kwangu mimi hapa. Kwa sababu mpaka mara ya mwisho mimi nilipewa kazi ya kumchekesha mtu mmoja anaitwa Adolf Hitler. Ndo mtu wa mwisho kumchekesha kwenye hii dunia. Kwa hiyo kama mke wako kanuna, hilo ni zoezi jepesi sana kwangu.
Okay. Mimi najua una story nyingi na tukianza kupiga story hapa haziwezi zikaisha. Lakini mdogo wangu nataka nikwambie jambo moja la mwisho na la umuhimu sana. Mimi nimekupa uhuru mkubwa sana kwa mke wangu. Kwa hiyo ninachokuomba chonde chonde, naomba usivuke mipaka. Haya maswala sijui uko hapa mara umemshika sijui nini, hivyo vitu sitaki. Na ndio maana mimi nakuamini, kijana pekee ambaye namuamini mtaani pale ni wewe tu basi na sio mwinginewe.
Ni mimi.
Kwa hiyo naomba uwe makini juu ya hilo.
Sawa blaza. Mimi yule nitakapofanya, yani jinsi ya kumchekesha, nitakuwa namchekesha kama vile nafanya show. Yaani nakaa mita 100 na yeye. Yeye yupo kule, mimi namchekesha huko.
Basi poa, fanya hivyo basi.
Haya blaza. Sasa njoo basi.
Nini?
Zingatia basi hata maokoto.
Nikirudi mdogo wangu, najua nikirudi.
Ukirudi. Hapo anakukubali.
Haya basi.
Oe.
Fanya hivyo mdogo wangu.
Hapo. Ah. Unajua ukamugisha huyu ananitafutia mimi lawama. Anampa ng'ombe amchungie majani yake. Ngoja nikamuonyeshe handsome boy.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu shemeji, sumu ningekwekea.
Samahani kijana, hivi mimi naye tunaheshimiana muda mrefu, hujawahi kunivunjia heshima wala mimi sijawahi kukuvunjia heshima popote. Na ni kijana ambaye nimekuwa nikikusifu katika majukumu yako, umekuwa ni mjengaji wa taifa mzuri, naamini unafanya kazi zako za halali. Lakini kuna jambo limejitokeza, hili lazima tulikemee na ikiwezekana tuliondoe kabisa kwa mikono yetu miwili. Yule mwanamke ulitafuta mwenyewe au ulitafutiwa na wazazi?
Mzenge, kwa bora zaidi ungeingia kwenye point kabisa.
Kwenye pointi ili niweze kupata pointi, wewe unatakiwa unijibu. Alikutafutia mtu au mlitongozana mtandaoni au mlikutana sehemu gani, wherever.
Nilijitafutia mwenyewe.
Anyway, sasa basi anakosea kwa sababu mke wako mimi nilikuwa nikimwona muda mrefu macho yapo juu, mara anakukuta unaingia chooni, ah, shemshem njoo tuoge wote, ah, shem sijui njoo nisaidie kuua mende, ah, shem sijui nataka kudeki. Vyote sikuwahi kukwambia, nikawa namkwepa kwa sababu najua ni binti wa umri mdogo. Lakini hili aliloliingia la kumchukua mke wangu, kutafuta mabwana, kumtongozea, alafu kugeuza chumba chako ndio guest, atakufa mdomo wazi.
Mzee, labda mimi niongee jambo moja tu kwamba taarifa zako mimi ninazo. Umeelewa? Taarifa zako ninazo na mara nyingi nimekuwa sio mtu wa kukufatafata kuongea na wewe kwa sababu najua tabia zako zilivyo. Lakini kitu kingine pia, swala la kumzungumzia mke wangu vibaya, binafsi unanikosea. Umenielewa? Ule umri wako bado ni mdogo sana.
So mtu kwamba toke hapa amtafutie mkeo mabwana sijui waje walale ndani pale, hilo unanikosea baba bwana.
Mimi nimemuona.
Unanikosea. Umemuona na huyo mtu ambaye unamzungumzia wewe, yule ni mdogo wangu Chandimu, wewe umjui?
Sasa Chandimu kwa mke wangu wana undugu.
Sasa wana ndugu haya, wewe Chandimu ulimkuta na mkeo?
Nimemkuta chumbani kwako na mke wangu.
We mzee vipi? Haya, mke wangu alikuwepo hakuwepo?
Mke wako alikuwepo.
Sasa kama alikuwepo unadhani watafanya vipi hivyo unavyowaza wewe na mke wangu yupo ndani?
Ndio ukwadi unavyokuwa.
Mimi ndo nimemruhusu sasa huyo Chandimu akae pale ndani na mke wangu basi.
Hivi wewe una akili wewe? Wewe una akili gani? Yaani nakushtakia kiume, mke wako anatafuta mwanaume, anamtafutia mke wangu, alafu wanaingia katika geto lako, mke wako anajifanya anaenda sokoni anatoa tachi. Alafu unasema wewe ndio umemwambia mke wako amtafutie mwanaume mke wangu.
Sasa mimi nikushauri kitu kimoja sasa. Umri wako ulionao sasa hivi sio umri wa kuchuma dhambi. Umri wako ulionao sasa hivi ulipofikia, chuma ya roho mema ili ukaione pepo.
Nione pepo kwa mke wangu kuchukuliwa katika mji wangu.
Sasa unachukuliwa mke wako wewe umemfumania mzee.
Kwani kumfumania mwanamke ni nini?
Sasa ungemfumania na mwanaume wako hivi na hivi sawa.
Ndio nimewakuta hivi na hivi.
Kwa hiyo mke wako haruhusiwi kuingia kwenye chumba changu angalia.
Anaingia kwenye chumba chako anafuata nini na mwanaume mwingine?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja labda. Mimi shemeji ndo nilimpa majukumu tu madogo ya kumwelekeza baadhi ya vitu mke wangu. Na pengine labda huyo Chandimu kama alikuja pale ndani, alikuja kwa sababu na mimi pia Chandimu nilimwagizia kuna vitu aje amsaidie mke wangu basi.
Aha. Kumbe wewe Khaniju. Okay, tapambana na wewe. Showman, si unataka tucheze?
Sawa.
Tutacheza.
Haina shida.
Baridi.
Umemaliza kuna lingine?
Alafu nitakuonyesha.
Au usiniguse bwana.
Nitakuonyesha, usiniambie nitakuonyesha kweli.
Usiniguse bwana. Mzee nakuheshimu. Mzee nakuheshimu.
Nitakuonyesha kweli. Mimi sikuheshimu tena.
Hata unanigusa nini mzee?
Nakugusa haya, unatakaje?
Sawa.
Haya, nishakugusa, unasemaje?
Sawa. Mwenye makosa mimi nisamehe.
Haya, nakugusa kila sehemu.
Basi niache basi, niache basi.
Nakugusa haya. Sikuachi haya. Amua unachoweza. Tucheze, kama unataka tucheze tucheze. Wewe unataka tucheze tucheze tu. Alafu huku tuko wawili wanaume tunabwaga goma mbili, anapigwa mtu ngumi 21, analala na asubuhi. Baridi. Hii vita ndo imeanza hapa nyumbani kumkomanyani Giladi.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi.
Chandimu. Chandi. Chandimu. Bwana. Chandi bwana.
Mke wangu. Mke wangu.
Chandi sitaki.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe vipi? Chandimu yuko wapi unayemtaja wewe?
Chandimu yuko wapi?
Wewe si unamuita Chandimu hapo? Unacheka cheka Chandi, Chandi, Chandimu nini sasa?
Afu Kamugisha, mbona unapenda kunizushia mambo? Mimi nimtaje Chandimu sina akili.
Hapo msikilize.
Nimtaje saa ngapi Chandimu?
Subiri kwanza. Ni kitu gani ambacho unafanya na Chandimu?
Mimi nashindwa kuelewa, sikuelewi hata kidogo. Sasa mimi nimtaje saa ngapi Chandimu?
Wewe Chandimu si unamuita?
Mimi nimelala unaniamsha unaniambia nimemtaja Chandimu saa ngapi sasa? Mimi sitaki mambo yako.
Zinunu. Zinunu.
We mbuzi. Haya, unifunga mlango wangu unaenda wapi? Eh?
Kwa hiyo unaenda kunikatia majani au?
Usinibebe mbaya. Wewe unavyoondoka mlango wangu usifunge. Wewe unifunge, wewe ndio mwenye chumba au?
Hey! Hivi una akili kweli wewe?
Wewe usiniambie mimi sina akili. Kama unajua mimi sina akili, fungua duka la akili, mimi niwe nakuja kununua akili kwako.
Yoyo.
Jeshi.
Sikushangai.
Kashangae posta kwenye magorofa. Naomba funguo wangu, wewe kama unamkutimuka, nenda. Kwanza ni juta kwa Wewe unifadhiliki. Wewe mtu gani ufadhiliki? Yaani najuta kukukaribisha geto mo. Wewe kama unaondoka nipe funguo nenda, usinichanganye bwana.
Mimi unajuta kunikaribisha geto. Nikwambie tu ukweli. Leo niache kidogo na ugeni.
Umeanza sasa.
Ah, sio kuanza na ugeni, na ugeni sio wa leo tu. Nahisi mpaka kesho mwanamke atakuwepo. Hivi naenda kumpokea shemeji yako. Naomba unipishe kama siku hizi.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyi.